Na bila shaka tutakuwa tunaangalia hayo baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini hapa alipo mwenzangu Crispin Otieno tayari ashafika eneo ambapo leo hii gavana Simba Arati pamoja na wadau wengine kama vile machifu, manaibu wa machifu na wakuu wa idara mbalimbali watakuwa na kikao, lakini kikao chao ni tofauti na yale ambayo tunayazungumza studioni. Hawaji kuzungumzia masuala ya usalama, lakini wanakuja kuzungumzia masuala ya maendeleo katika kaunti ya Kisii. Labda ni yapi ambayo wanatarajiwa kuweza kupewa kipaumbele, na je, kikao hichi kimechangiwa na vitu gani? Crispin Otieno.
Naam, Rashid na Mugambi mkiwa mstudioni. Kwa mara ya kwanza tangu kuwepo kwa serikali ya kaunti kwa takriban zaidi ya miaka 10 sasa, serikali ya kaunti hii ya Kisii ikiongozwa na gavana wa kaunti hii Gavana Simba Arati kwa ushirikiano na kamishna wa kaunti hii Allan Machari wamekwisha andaa mkutano na washikadau mbalimbali kutoka kaunti hii ya Kisii wakiwemo wale ambao ni wawakilishi wadi ama MCAs wote kutoka Kisii, chifu pamoja na manaibu wao, wakurugenzi wote kutoka serikali ya kaunti hii ya Kisii ili kushirikishwa katika swala nzima ya kufanikisha maendeleo katika ngazi ya kijijini pale. Kwa hivyo mkutano huo pia unajiri wakati ambapo wakazi wanaendelea kutoa wito tu kwa serikali kufanya hima ili watekeleze maendeleo mbalimbali mashinani. Kwa hivyo mkutano huo ambao uliongozwa na viongozi hao wawili pia unapania kwamba kuanzia tarehe 7 hapo wiki kesho, wakazi kote Kisii watakuwa wanahimizwa kutoka ili wafike katika kata mbalimbali kutoa maoni yao jinsi ambavyo wangependa viongozi wao waweze kuwajibika kuhusiana na masuala yanayofungamana na maendeleo. Hapo awali tulizungumza nao baada ya kufanya kikao na chifu pamoja na washikadau mbalimbali katika kaunti ya Kisii. Ngoja tusikie walikuwa na yapi kuhusiana na mkutano ambao ulifanyika katika eneo la Kibit, kaunti ya Kisii.
Ya leo ilikuwa kupanga mikakati ya kwenda mashinani ndio tuweze kufanya the County Integrated Development Program. Itaanza kuanzia tarehe 7 Jumatatu mpaka tarehe 10. Madhumuni ya mkutano ya leo ilikuwa kuguide ama kutoa mwelekeo kwa wale maofisa wetu ambaye watakuwa wanafanya shughuli hiyo. Na kwa ufupi, shughuli hii ni kupata maoni kutoka kwa wananchi kwa minajili ya kutengeneza ratiba ya mpangilio ya maendeleo ya serikali ambaye itatekelezwa kwa miaka 5 ijayo.
Masuala ambayo tumekuja kuangalia leo katika jumba hili la Kibit ni masuala ambayo ni ya kisheria, yamewekwa katika katiba yetu. Ni mambo ya tunaita kwa kizungu public participation, kwamba ambayo haijaifanyika kwa miaka 10, ambao tunataka tuipeleke kule chini mashinani kwa kutengeneza kitu kinaitwa CIDP, ambacho ni chombo muhimu cha kuweza kujua ni nini mwananchi wa kawaida anahitaji kufanyiwa na serikali ambayo ipo ofisini. Kwa hivyo nataka kusema kwamba nimefurahia tumekutana na machifu wote, assistant chief wote, ACC, DCC na county commissioner, ambao wametuhakikishia kwamba watapeana usaidizi wao wa kuweka mikutano ile, wananchi watoe maoni yao vile watakavyoendeshwa kwa miaka 5. Hatutaki kufanya shughuli hii kutoka kwa vichwa zetu, lazima tuwasikize wananchi wa kawaida, na sababu kuu ndio
Naam, ni mkutano huo unajiri wakati ambapo wakazi ama wananchi kutoka kaunti ya Kisii wamekuwa wakishinikiza viongozi ili wafanikishe maendeleo hususan katika sekta ya miundo msingi, sekta ya afya, vile vile sekta ya kilimo wakati huu. Kwa hivyo wanaendelea kuhimizwa tu kujitokeza hapo Jumatatu ili wafike katika vitongoji ama katika kata mbalimbali kaunti hii ya Kisii ili waweze kutoa jinsi ambavyo wangependa viongozi wao watekeleze wajibu wao wanapoendelea kufanya kazi yao ya kawaida waliochaguliwa kutekeleza katika kaunti hii ya Kisii. Kwa hivyo hapo Jumatatu pia tutakuwa tukizunguka tu kuona tu jinsi ambavyo mikutano hiyo itakavyokuwa ikiendelea baina ya viongozi, chifu kwa pamoja na wananchi kutoka maeneo mbalimbali Kisii.